Kwanza ndugu wanahabari, nashukuru sana siku ya leo kwa ajili ya nyie kuweza kututembelea mahali hapa Kibaha kwa Mbonde, makao makuu ya kanisa la Chemichemi ya Uzima. Lakini pia mahali ambapo tunafanya kazi mbalimbali za shirikisho la amani duniani kwa maana ya UPF, lakini pamoja na mashirika mengine ambayo yanajihusisha na amani katika taifa letu, kwa mfano Universal Peace Federation, United Nations Ambassadors for Peace Federation pamoja na Umoa Trust International. Kwa hiyo leo tumeamua kukusanyika mahali hapa. Tulianza asubuhi katika mambo ya ibada kwa sababu tunajua leo ni siku ya amani duniani kama ambavyo iliasisiwa na Umoja wa Mataifa mwaka 1981. Na sisi kwa vile ni mabalozi wa amani tumeona jambo hili tulipe uzito wa pekee kwa kufanya charity kwa ajili ya watoto. Leo tumekuwa na watoto hapa tangia asubuhi na tumeona tuweze kuwapatia angalau chochote, tuweze kuwapatia madaftari, tuweze kuwapatia kalamu, tuweze kuwapatia vichongeo. Lakini si hilo tu, pia tukaona tuweze kupata drinks au vinywaji pamoja na wao. Tumepata juice, lakini vile vile tumepata dry ration kama vile biscuits. Tumekuwa tunashiriki na wao watoto wetu, ndio sababu mnawaona hapa. Na kwa nini tumeamua kufanya hivyo? Ni kwa sababu pia inapendeza kuonyesha kwamba sisi kama mabalozi wa amani tunawajali watoto wetu, tunapenda kuwa pamoja nao, kwa sababu tunajua kwamba watoto wanapokuwa na msingi mzuri, basi hata future yao itakuwa ni nzuri, hususan kwa ajili yao binafsi, familia zao, lakini pia pamoja na taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo ndio sababu hiyo, na pia ni kama kulitambulisha shirika letu la United Nations Peace Ambassadors Foundation ambalo muasisi wetu ni aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa hayati Profesa Kofi Annan. Yeye ndiye ambaye alianzisha shirika hili la UN=PAF au United Nations Peace Ambassadors Foundation, lakini pia likiwa linasimamiwa na mshauri mkuu au mlezi mkuu tunamuita Chief Patron, Mheshimiwa Balozi Antonio Guterres ambaye yeye ni Chief Patron wa shirika hili. Lakini vile vile kuna viongozi wengine kwa upande wa mabara. Kwa mfano katika bara la Afrika tuna High Commissioner au Balozi Elias, lakini kwa upande wa Afrika Mashariki au East Africa Sub-Region tuna kamishna wetu mkuu ambaye anaitwa Daktari Bishop Daktari Moses Geodevi. Lakini na mimi nikiwa hapa Tanzania kama kiongozi wa shirika hili ni National Diplomatic Representative ambalo naliwakilisha shirika hili Tanzania, tukiwa kazi yetu kubwa ni kutekeleza malengo yale yale ambayo ni malengo ya Umoja wa Mataifa, hasa katika masuala mazima ya amani, masuala ya maendeleo pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo ndio sababu leo tumeona tuwe mahali hapa na tuweze kujitangaza, kuonyesha kile ambacho tunakifanya katika umma wetu wa Tanzania. Kwa hiyo
Tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ambapo marais pamoja na wabunge na madiwani wanaenda kuchaguliwa tarehe 29 Oktoba. Ukiwa kama kiongozi hapa Tanzania wa kudumisha amani, neno lako sasa kuelekea katika uchaguzi huo, unawaambia nini Watanzania lakini na watu wote ambao wanatarajia kushiriki kupiga kura tarehe 29 Oktoba?
nashukuru sana. Mimi kitu cha msingi ambacho ninawaasa Watanzania wenzangu ni kwamba amani tuliyokuwa nayo ni tunu kubwa. Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee kuidumisha na kuienzi hata mpaka wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi.
Hakuna taifa lingine linaloitwa Tanzania zaidi ya hili taifa letu ambalo ndilo tulimo humu. Kwa hiyo lazima tujitahidi kwa kila hali kuhakikisha kwamba tunasimamia amani yetu tuliyokuwa nayo na tunaendelea kuienzi na kuitunza. Tusije tukadanganyika kwamba tukiharibu amani yetu kuna faida yoyote tutapata. Hapana, la hasha, bali itakuwa ni kujiingiza katika matatizo ambayo tutashindwa kuyahimili. Kwa hiyo ninachoomba tuendelee kutunza na kuienzi amani yetu.
Tumeona leo wametunukiwa watu ubalozi wa amani. Labda pengine mtu anaweza kajiuliza, huu balozi huu unakuwa unatambulika kisheria?
Asante. Ubalozi huu unatambulika kisheria kwa sababu umesajiliwa kule katika Umoja wa Mataifa kama Ambassadors for Peace. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba Shirikisho la Amani Duniani ni mshiriki mwenza wa Umoja wa Mataifa, maana yake ni kwamba na ubalozi huu wanautambua. Sisi tunatumia Ambassadors for Peace. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatambulika na hawa ndio wanaofanya kazi kubwa ya kutekeleza majukumu ya Umoja wa Mataifa, kwa sababu tunasema UPF au Universal Peace Federation is an NGO with the general consultative status with the United Nations. Tunasema under ECOSOC kwa maana ya Economic and Social Council of the United Nations. Yeah.
Wito wako sasa kwa mabalozi hawa ambao umewatunuku kwa siku ya leo, unawaambia nini na wakawe mabalozi wa aina gani huko watakapokwenda kutumikia?
Mimi ninachotaka kuambia mabalozi wenzangu ambao wametunukiwa ubalozi huu siku ya leo ni kwamba kwanza ubalozi uanzie kwao. Wahakikishe kabisa kwamba wanasimamia misingi ya sheria na wao wenyewe ndio wanatakiwa wawe ni mfano bora katika swala la amani katika nchi yetu. Na pia ninawaambia kwamba washirikiane na vyombo vingine vya dola au vya kiserikali katika kushauri ili waweze kweli kufahamika kwamba ni mabalozi wa amani, wasije wakapata hizi tuzo alafu wakazifungia tu kwenye sanduku na wakati huo wakasema kwamba wao ni mabalozi wa amani. Tunataka tuone ubalozi wao wa amani ukiwa unafanya kazi.
Ukiwa kama kiongozi wa shirika hili la amani, ni United Nations of Peace, pengine mna mikakati gani kuhakikisha kwamba amani inatawala katika nchi yetu ya Tanzania, kuanzia ngazi ya wanafunzi ambao wako mashuleni, lakini na wanafunzi ambao wako kwenye vyuo mbalimbali? Nyinyi kama taasisi hii sasa mnaenda kutengeneza kitu gani kwa vijana hawa waanze kuijua amani mapema ngali bado wadogo na thamani ya nchi yao?
Kama unavyoona hapa tuko na watoto, maana yake hao ni watoto wa shule. Kwa hiyo kimsingi tulishaanza kwamba kwenye upande wa wanafunzi lazima wafundishwe somo la amani, na pia hawawezi kufundishwa tu kwa nadharia, ndio sababu tunawafundisha pia kwa vitendo, kwa sababu kama jinsi nilivyosema mwanzoni kwamba unaposema kuna amani si kwamba tu hakuna fujo, lakini pia panapoonekana watu wanapata mahitaji yao muhimu, maana yake tayari kunakuwa na amani. Na ndio sababu tumeona tukusanye hawa watoto hapa, kwa sababu tunajua hitajio lao kubwa kama wanafunzi ni vitendea kazi ambavyo ni madaftari, ni kalamu, ni vichongeo pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo tunategemea kwamba sisi tutakuwa tunaendelea na utaratibu wetu huu, ikiwezekana hata wakati mwingine kupitia wadau wengine, sisi pamoja na wadau wengine tuweze hata kuwasaidia watoto hata uniform, ikiwezekana hata tuweze kuwasaidia hata matibabu. Tunategemea kwamba iwe hivyo ili watoto hawa waweze kuelewa zaidi somo hili la amani kwa nadharia na vitendo.
Pengine kwa watu ambao wanatutazama sasa wanaweza kuwapata vipi?
Asante. Kwanza niseme kwamba tunawakaribisha wote wale ambao wana mapenzi mema na nchi yetu ili tuweze kushirikiana katika swala hili la kutoa elimu ya amani katika nchi hii. Ofisi zetu ziko hapa Kibaha, ndipo tulipo, na mimi mwenyewe kama ambaye ndio kiongozi mkuu au mwakilishi wa kanda hii ya Tanzania, lakini vile vile ofisi yetu nyingine iko kule Kijitonyama karibu na kituo cha polisi pale Mabatini. Kwa hiyo mkitutafuta au wakitutafuta kwa namba 0754 868 204. Basi tunaweza tukaendelea kujadiliana zaidi na kuona ni namna gani ya kuweza kujiunga ili tuweze kufanya kazi pamoja, ili tuweze kuisaidia serikali yetu au kuweza kusaidiana na serikali yetu, hasa kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa na amani kama ambavyo ilivyokuwa na historia nzuri katika miongoni mwa nchi mojawapo duniani au Afrika ambazo zina historia nzuri ya kuhusu masuala ya amani ni Tanzania.
Nikushukuru sana.
Asante ndugu mwanahabari.